Mambo yazidi kunoga upande huu wa Zari the Boss Lady. Hivyo basi Zari the Boss Lady yuko kwenye furaha kubwa na yuko kwenye amani za kutosha. Hii ni baada ya Diamondplatnumz kumtembelea na kufika hapo nchini South Africa. Hivyo basi hii ni habari nzito na habari nzuri kwa upande ule wa mashabiki wa Zari the Boss Lady. Hivyo basi kabla sijakuletea update hii kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa kabla tujaanza na hii habari, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hawa wawili sio wapenzi. Hivyo basi hawa wawili ni mtu na mzazi mwenzie. Hivyo basi Zari the Boss Lady na Diamondplatnumz ni mtu na mzazi mwenzie, lakini swala la mapenzi hakuna. Hii ni habari nzito sana na ni habari ya kusisimua upande ule wa Zari the Boss Lady. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwanza tuanze kwa kujiuliza hili swali ambalo mimi mwenyewe kila siku najiulizaga, kwa nini Diamondplatnumz anapenda kumtembelea Zari the Boss Lady mara kwa mara? Hilo basi ni swali ambalo watu wengi inabidi tujiulize, ni kwa nini Diamondplatnumz anapenda kufanya hivyo mara kwa mara, wakati ukizingatia ana familia nyingi, yani ana familia upande ile wa Zari the Boss Lady, pia vile vile ana familia upande wa Tanasha Oketch na ana familia upande wa Hamisa Mobetto, lakini yeye kwa nini amebeza upande ule wa Zari the Boss Lady kutoka pale nchini ya South Africa? Hilo ni swali ambalo tunajiuliza watu wengi sana na hatujapata majibu. Ila basi siku ya leo nakuletea jibu sahihi na jibu ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza hili swali. Mimi leo nitaenda kutoa jibu sahihi ambalo watu wengi wanajiuliza hili swali na jibu lake ndio hilo. Hivyo basi Diamondplatnumz anapenda kumtembelea Zari the Boss Lady nchi ya South Africa pale akiwepo na watoto wake Princess Tiffah na Princess Nillan. Ukizingatia hawa ni watoto wawili ambao ni mtoto wa kiume na mtoto wa kike, lakini Diamondplatnumz anapenda kutembelea hii familia ukizingatia kuna watoto wake, lakini ndiye familia bora. Naposema familia bora namaanisha kwamba katika maex wote wa Diamondplatnumz, Zari the Boss Lady ndiye ana uwezo mkubwa sana kifedha. Hivyo basi Diamondplatnumz anapenda kutembelea katika familia ile ili mradi tu apate sapoti ya kimziki, yani hapa namaanisha kwamba financial awe vizuri, pia vile vile apate mawazo makubwa na mawazo mengi sana upande ule wa Zari the Boss Lady. Hivyo basi hilo ni jibu sahihi ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamondplatnumz anapenda kumtembelea Zari the Boss Lady. Pia vile vile kumekuwa na uvumi ambao ukiendelea katika mitandao ya kijamii na tumeona picha nyingi sana na video nyingi sana zikisambaa zikimuonesha Diamondplatnumz akiwafundisha watoto wake hao Princess Tiffah na Nillan kucheza kwaito. Hiyo nyimbo yake mpya ya aina ya hiyo ambayo imetoka juzi juzi hapa, akiwa anafundisha jinsi na style za kucheza hiyo nyimbo. Hivyo basi hizo ni video nyingi ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, pia vile vile na picha nyingi ambazo zinaonekana katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi tukianza na hii update yetu, hii ni story ambayo nakupa nyuma iweze kuelewa vizuri kabla tujaingia rasmi katika hii habari nzito. Na kitu ambacho Diamond anakifanya kwa upande wa Zari the Boss Lady ni kuonesha mapenzi ya dhati. Na pia tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady anampenda kweli kweli, anampenda kweli kweli Diamondplatnumz. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba wawili hawa waweza kurudiana wakati wowote na wakati muda wowote. Yani hivyo basi inaonyesha wazi wawili hawa wanapendana, ingawa tu wametengana kwa sasa hivi, lakini wapo njiani kurudiana. Hivyo basi watu ni wengi ambao wanatoa comment zao na kuhusu swala hili la Zari the Boss Lady kuwa karibu sana sana na Diamondplatnumz. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni vyema wangerudiana tu ili mradi waweze kulea watoto wao na pia vile vile watoto waweze kupata malezi bora ya baba na mama. Pia vile vile tunaona kwamba hawa ni mashabiki wa Zari the Boss Lady ndio wanatoa maoni mengi kuhusu swala hili. Na pia ukiangalia kwa upande wa Diamondplatnumz inaonyesha wazi mafansi wake ama mashabiki wake wanasema kwamba ni bora angerudia na Tanasha Donna Oketch Lakini swala la mwisho na la mwisho kabisa, uamuzi anao yeye mwenyewe Diamondplatnumz aweze kurudiana na nani. Hivyo basi swala hilo la kurudiana tunamwachia yeye mwenyewe Diamondplatnumz aweze kuchagua atarudiana na Tanasha Oketch ama atabaki na Zari the Boss Lady. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unaona swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia upate kuona nini ambacho wewe umekiona. Pia cha muhimu ni kubonyeza alama nyekundu hapo ile andiko subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na kila siku, na uwe wa kwanza kupata habari zetu. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.